Leo msumari wenu mlioongea basi nahisi umeshakaa, ela tu viongozi wetu, sisi ni raia zenu.
Elimu ni kitu kinachomfanya mtu kuweza kujua ama kufahamu linamtatiza kutokana na kutopata elimu sahihi ambayo itamtoa pale alipo na kumsogeza mbele kimaendeleo. Baada ya miaka 10 iliyofanyika sensa ya watu na makazi hapa nchini kupita bila baadhi ya shehia kufanyiwa sensa hiyo, wananchi wanaoishi Kendwa shehia ya Kilindi ambapo sensa ya 2012 haikufanyika wamefurahishwa na utaratibu uliofanywa na viongozi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa kwenda kuwapatia elimu sahihi inahusiana na sensa ya majaribio ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni, ambapo kijiji chao kimechaguliwa kuingia katika sensa hiyo ya majaribio.
Fulani kwamba mmefanya jambo la wajibu kwamba kuja kutupitia, lakini kutupitia huku ningekuombeni kwa sababu leo mko haraka, mupite, kwa sababu nafikiri kwamba kuna kitu kama kilimfanyeni labda kwamba mkahisi kwamba hatutoelewa si watu wa Kenya, lakini ningekuambieni tu waelevu sana sisi na tunajua sana. Sasa tukaeni tuone kitu gani mfano kinaweza kutuzuia sisi kama viongozi tukianza kukiondosha mapema tu, bado nakwambieni tena, tukaeni sehemu kama si viongozi mlituona hapa kwamba viongozi, basi tuweteni muone kwamba kwani huwa kuna kitu gani. Tutakaa pamoja, tutazungumza, tutafikia sehemu ambayo kwa nzuri inshallah.
Namshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala Kendwa kumpata mama ambaye tulikuwa wengi hatumwiji, lakini leo kama ikanyaga Kendwa wataweza kuikanyaga Kendwa. Lakini tunamshukuru Allah kwa dhati kabisa kwamba leo tumapata mama. Tulikuwa tunamuona tu redioni wapi kwenye mapicha, wengine hata TV hatuna kwenye magazeti. Kwa hivyo leo tunashukuru sana kwamba kama ikanyaga Kendwa. Kwa kweli Allah atujalie mambo yetu yawe mazuri.
Na pia kutokana na ujio mliojia na ujumbe wenu kutujilia sisi ujumbe wenu ni kusema tumeupokea, lakini pia tukujuilisheni ya kwamba sisi tulibahatika kuwa jamii kubwa ya Kendwa ni Waislamu, na Waislamu kama Waislamu hawana ile dhana ya sensa haramu. Sensa si haramu, wala sisi sensa hatukatai kabisa kabisa. Na kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu nasema hivyo, niliwatuhumuni kidogo, mtanisamehe. Niliwatuhumuni kama kwamba wanatuona labda tunaitikadia haifai, kama kwamba wanatuona tunaitikadia sisi tuna ugumu.
Wamesema yaliyopita yamepita, sasa Kilindi wapo tayari kufanyiwa sensa kwa ajili ya maendeleo yao pamoja na taifa kwa ujumla.
Tutauchukua na tutaufanyia kazi kwa mashirikiano yetu ya pamoja sote. Na nadhani leo nisiseme mengi kwa sababu muda hauruhusu. Siku hiyo itakayoandaliwa tena huko nadhani nitakuja kupata fursa nzuri zaidi, kwa sababu itakuwa mapema na tutaweza kuzungumza.
Jua serikali kama na si watu pia leo tushapata mwongozo wa kujua kama tunajulikana, kwa sababu sie mara nyingi watu wa Kendwa twajihisi kama tu wa nyuma na tu wa nyuma kweli, hasa hasa kina baba lakini na kina mama. Hapa pana jumuiya yetu mara nyingi huwa tuko nyuma kabisa, hata tu waje wasaidizi wa kuwa wanataka kuwasaidia kina mama, basi sie kama utatolewa msaada huko, si watu wa Kendwa tunatengwa mara nyingi. Sasa ninavyosema tu msitujue leo tu, mutujue siku zote na mujue kama na huku kuna binadamu nao wanataka kusaidiwa kama wanavyosaidiwa wengine.
Viongozi wetu sisi msituogope. Viongozi wetu sisi wenu. Wakati wowote ule mnaotuhitaji, nahitaji fulani, pigeni simu shehe huyo. Lakini hatujawaambia hivi itakuwaje? Piga simu. Sitakushanyana nusu saa tu nyinyi. Sisi tunakukubalini sana. Na halafu pia ngaliwaombeni ukumbi mzima tuwe tunakumbuka matukio yaliyopita, kwa sababu sisi tusiosoma twasema mwalimu wetu ni yale matokeo. Sasa na nyewe wenzetu mlosoma, huu mwalimu siku moja moja mchukueni mumtumie, kwani kulitokea nini, ikawa nini, ikawa nini. Kwa hapa sasa, njia hii na namna fulani, Na njia hii na namna fulani, tupite hilo kwa nzuri. Hii ni wazo langu kwenu.
Nao makamisa wa sensa Tanzania wakatoa neno kwa wananchi wa Kilindi kutokana na umuhimu wa sensa.
Kutaka kujua undani wa maeneo yetu yote. Kwa hiyo nchi iwe imewekwa tu kwenye meza kama sasa, jamani, resources zetu safari hii tukipeleka hapa itakuwa na faida kuliko hawa pengine wanazo zaidi kuliko hawa. Sio warudie kule kule, waliwekwa kule kusikokuwa na nafuu wapewe nafuu. Kwa hiyo hizo ndio sensa ambazo tunazungumza na safari wataangalia pia hata magonjwa mengine tunayopata, kwa sababu hatuna utaratibu mzuri wa kujua tunaugua nini, vitu kama hivi. Kwa hiyo sensa kama alivyosema ndugu yangu hapa ni kitu muhimu sana sana, na sisi tungependa kila Mtanzania atakayelala siku hiyo ya sensa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ahesabiwe. Kila Mtanzania atakayekuwa amelala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ahesabiwe. Hapo inawezekana hao watalii wakilala huko watahesabiwa, wageni wengine watakao kuja hapo watahesabiwa, mtu hata akaja nyumbani kwako anaenda zake bara, lakini amelala watahesabiwa. Yaani ni haibagui siku hiyo usiku, yeyote aliyelala Jamhuri hapo atahesabiwa. Sasa nasema Jamhuri anaweza kulala nyumbani, lakini aliyelala, walioko airport sio usiku wanaamka watahesabiwa pia, kwa sababu tunataka kujua tuna watu wangapi. Sasa ile sensa baadaye inajua hawa walikuwa wapita njia, hawa walikuwa ndio wenyeji, hawa walikuwa nani, na wanafanya vitu kama na umri wetu, watu wazima sana, wadogo, wachanga, waliozaliwa wana miaka mingapi, kina mama wako wangapi, maanake hawa wote wana mahitaji yao, wana mahitaji yao. Kwa hiyo ndio umuhimu wa sensa. Nisiharibu sana aliyosema ndugu yangu, ndio hayo, lakini kazi ndio inaanza. Kwa hiyo kuna wenzetu watakao kuwepo karibu na nyinyi sana, na nyinyi viongozi mtabidi mshiriki sana, na sisi tunatamani kila Mtanzania mraia wa nchi hii awe ajisifie. Tunasema tuko milioni 65 safari, na mimi nimo. Sio milioni 65 wewe haupo, unakula cha wenzio. Wewe ukuhesabiwa, unakula vya wenzio. Sasa mtu kaja pale, mtu kajipigia kaugali kake kwa watu 10, mara wameshatokea 15, anafanyaje sasa? Na wewe jisifie kwamba na mimi katika hao na mimi nimo. Nimo. Kwa hiyo nina haki ya kusema na mimi mbona nataka kula kama wenzangu, nimo. Kwa hiyo hichi ndio tunachokitamani kiwe, na tuifanye kazi kwa upendo kabisa, wala hakuna nini chochote. Palipo na maswali watakuwepo watu wa kuuliza karibu karibu hapa hapa.
Pia huduma za jamii kama shule, madrasa na vitu vingine, mahitaji yao ni nini, mipango, matarajio yao ni nini, vijana wangapi hawana ajira, wazee wangapi watafika umri wa kupewa msaada kutoka ustawi wa jamii itapofika mwaka fulani. Kwa hivyo tunachotakiwa kwanza tushirikiane pamoja ili hizi taarifa sahihi zipatikane, kwanza kwa kutumia hii sensa ya majaribio, na pili baadaye kushiriki kikamilifu katika hii sensa itakuja mwakani. Tukimaliza pale, tutakuwa tunajua kwamba hata kama anakuja wawekezaji, tunajua kwamba kwa Kendwa ilivyo, kama umekuja wawekezaji labda 20 katika jimbo la Nungwi, kwa hivyo tuwashawishi kiasi watano waende Kendwa, kwa sababu taarifa zenu zitakuja. Lakini kama kuna vikundi vya wanawake, kimoja kiko Makunduchi, kimoja kiko Bwejuu, kimoja kiko Chwaka, lakini na kimoja na Kendwa tulivyokwenda tulikuta kikundi cha wanawake. Kwa hiyo tunapoangalia kuimarisha vikundi vya wanawake, unajua kwamba na Kendwa kipo. Kwa hivyo taarifa za sensa hizi zitasaidia sana katika kupanga maendeleo yetu, kupanga misaada, kupanga matumizi ya nyenzo za serikali. Kwa hivyo nakushukuru sana, lakini tujitahidi tufanikishe hili zoezi letu, na baadaye tutasaidia. Litatusaidia sio Kendwa tu, bali wilaya, mkoa wa Kaskazini, Zanzibar nzima na Tanzania yote.
Mtazamaji wa Zinjibartv, unadhani uamuzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kumpeleka Mama Anna Makinda pamoja na Balozi Mohamed Hamza kutoa elimu ya sensa na makazi imetosha? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Muarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.